Kuna ugomvi mkali sana inaendelea kwenye social media katikati ya Harmonize, Rayvanny, Mbosso pamoja na Zuchu, okay? So hii vita in short ni safari ndefu ya subscribers, wanakimbizana pale waone ni nani atakuwa ameshinda kuwa na subscribers wengi mwaka ikiisha. Okay, as we know, hawa wasanii wote ni wasanii ambao wote wametoka WCB. In short, hii ukubwa wameipata kutokana na Diamondplatnumz, okay? So Rayvanny mpaka sasa hivi ndiye ametangulia na ako na more than 5.85 million subscribers, anaweza akaingia 6 million subscribers anytime. Na nyimbo ambazo amefanya kubwa ni wimbo kama Number One ambayo imemshirikisha Zuchu ambayo iko na more than 110 million views. Akakuja akafanya Tetema akiwa amemshirikisha Diamondplatnumz ikiwa na 93 million views on YouTube. Akafanya Mwanza bado na Diamondplatnumz ambayo iko na more than 74 million views, na akafanya Te Amo ambayo iko na 61 million views bado pale on YouTube channel. Anafuatwa na Harmonize ambaye ako na more than 5.25 million subscribers na zinaendelea kupanda as we speak, na wimbo yake kubwa amefanya Kwangwaru akiwa anamshirikisha Diamondplatnumz na iko na more than 129 million views. Akakuja akafanya Happy Birthday ambayo mpaka sasa hivi hakuna mtu anaweza fanya birthday yake kabla haujasikia wimbo ya Harmonize ikiwa inaimba pale. So Happy Birthday iko na more than 56 million views, na akakuja akafanya Bado akiwa ameshirikisha Diamondplatnumz ambaye ni one of the earliest songs ambayo alifanya akiwa anatambulishwa kama msanii wa WCB, iko na 46 million views pale. Akakuja akafanya wimbo kama Magufuli ambayo iko na more than 43 million views ambayo pia inazidi kupanda na inazidi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Msanii mwingine ni Zuchu ambaye ako na more than 4.11 million subscribers na amefanya nyimbo kubwa sana kama Sukari ambayo iko na more than 112 million views. Akafanya Kwikwi ambayo iko na 44 million and 74 million views, na akakuja akafanya wimbo inaitwa Honey ambayo iko na more than 53 million views on YouTube, na akafanya Nyumba Ndogo iko na 42 million views back on YouTube. Msanii anayefuata anaitwa Mbosso Khan, ambaye ako na more than 3.45 million subscribers na amefanya nyimbo kubwa sana kama Baikoko ambayo amemshirikisha Diamondplatnumz iko na more than 66 million views. Akakuja akafanya Hodari ambayo iko na 57 million views. Akakuja akafanya Tamu ambayo iko na 45 million views, na akafanya Nadekezwa ambayo iko na 40 million views on YouTube. Na hawa wasanii wote ukijaribu kucompare utapata kwamba Diamondplatnumz amekuwa nguzo kubwa ya hawa wasanii kuweza kufanya vizuri ama kuweza kukua na ukubwa kama hii, kwa sababu kwa hawa wasanii wote hakuna msanii hata mmoja mwenye ako na nyimbo kubwa yenye bila kumshirikisha Diamondplatnumz. As Diamondplatnumz amewapatia platform nzuri ambayo imewasaidia sana kuweza kuinuka. Msanii kama Mbosso tunaona Baikoko ya Diamond imetangulia na ilimsongeza mbali sana, iko na 66 million views as we speak. Harmonize tumeona wimbo yake kubwa sana kama Kwangwaru, pia alimshirikisha Diamondplatnumz, ndio kwa maana ilienda sana, iko na 129 million views, na akakuja akafanya Bado Bado ambayo iko na 46 million views. Na Rayvanny tunaona amefanya wimbo ya Tetema na Diamondplatnumz ambayo inafanya vizuri sana, na amefanya wimbo na Diamond bado inaitwa Mwanza, na zingine, kuna zingine nyingi ambazo amefanya na Diamondplatnumz ambazo ni nyimbo kubwa sana, kumaanisha kwamba Diamondplatnumz amekuwa na mchango mkubwa sana kwa hao wasanii wote kuweza kufanya vizuri. Zuchu ameweza kufanya nyimbo nyingi sana kubwa na Diamondplatnumz ambazo zimemfanya awe Zuchu. So hao wasanii wote wa WCB bila Diamondplatnumz sidhani kama wangeweza kufika hiyo level, okay? But kama ingekuwa ya Mungu wangefika tu, lakini Diamondplatnumz amekuwa ni ngazi ambayo imetumika kuweza kuwainua na kuweza kuwafikisha hiyo level. What do you think about hao wasanii wanavyozidi kupambana na kusongeza mziki wa East Africa? Unaweza tuachie kwenye comment section. Till the next time, Jakulu Africa toka Hema Moja TZ. Bless.